Mpendwa mtazamaji wetu, Afrika ya Mashariki inaweza kusema na Afrika kwa ujumla pamoja na dunia nzima imepatwa na msiba mzito. Imepatwa na msiba mzito ambao ni msiba wa mtangazaji ambaye ni nguli kweli kweli, tunaweza tukasema ni legend kwenye sekta nzima ya habari kwa Afrika Mashariki na hasa hasa katika nchi ya Kenya, lakini alikuwa anasikika Afrika Mashariki nzima, Afrika nzima na hata duniani kote. Huyu sio mwingine ni marehemu Leonard Mambo Mbotela ambaye amefariki siku ya tarehe 7 mwezi huu wa pili jijini Nairobi nchini Kenya baada ya kulazwa alikokuwa akipatiwa matibabu katika moja ya hospitali ambayo ziko Nairobi pale. Sasa mimi kama miongoni mwa watu ambao tumepata kumsikiliza sana katika redio kwenye kipindi chake ambacho ni maarufu sana, naweza kusema kipindi cha Je, Huu ni Uungwana, ambacho kilikuwa kikiruka katika redio ambayo kwa wakati ambao mimi nilikuwa naisikiliza miaka ile ya 90 mpaka mwanzoni mwa miaka ya 2000 hapo hadi sasa napata taarifa kipo, lakini ni muda kidogo kwa sababu ya kuhamahama kwenda sehemu ambazo nafikiri redio ile kwa maana ya KBC haikuwa inashika, inakuwa changamoto kidogo kusikiliza kipindi kile tena, lakini kwa miaka ile ya 90 na mwanzoni mwa miaka 2000 nilisikiliza sana kipindi chake kile, na kuna mambo kadhaa ambayo nimeona ni share hapa katika channel hii ya Mapi African Channel ili tuweze kujifunza na watangazaji wa sasa pamoja na wamiliki wa vyombo vya habari vya sasa. Pengine unaweza ukajifunza kitu kutoka kwa nguli huyu ambaye alianzisha kipindi hicho cha Je, Huu ni Uungwana miaka ya 60. Kipindi hicho kina muda mrefu sana, ni tokea miaka ya 60. Na yeye alikuwa sio tu anafanya kipindi hicho, alikuwa vile vile anasoma taarifa za habari pale KBC idhaa ya taifa. Hiyo ni redio ya taifa ya Kenya ambayo ilikuwa pia inasikika mpaka nchi jirani, na kwa ambao tunakaa mikoa ile ambayo tulikulia mikoa ambayo ni jirani na Kenya, basi tulilazimika tu kusikiliza redio hizo kwa sababu wakati ule redio kama Radio Tanzania Dar es Salaam RTD kwa maeneo ya Rombo kwa mfano ilikuwa haisikiki wakati wa mchana au kuanzia asubuhi asubuhi hivi, haisikiki mpaka jioni. Kwa hiyo jioni ile ndio unaweza ukapata redio za Tanzania kwa maeneo ya nyumbani pale. Na tulikuwa tunafunga antena, yani ilikuwa inabidi uchukue waya fulani, uchukue nyaya zile za aluminium, pande juu utengeneze antena, alafu unashuka unafunga kwenye area ile ya redio ili uweze kupata kuisikia Radio Tanzania Dar es Salaam na Radio 1 kwa mbali. Na wakati fulani Radio Free Africa ilikuwa inasikika, ila usiku zilikuwa zinasikika vizuri. Kwa mpaka ikifika kipindi kile cha michezo RTD pale, Usia wa Baba nini, tulikuwa tunasikiliza kwa sababu ilikuwa ni usiku. Usiku ulikuwa unaweza ukasikia redio hizo za Tanzania. Akina marehemu Ezekiel Malongo, Sports Lady Halima Mchuka, wote hao wameshafariki, wapumzike kwa amani. Mwasikiliza sana pale Radio Tanzania Dar es Salaam. Sasa back to the thing ya sasa hivi ni kwamba wakati huo mchana ilikuwa tunasikiliza tu KBC, Ambao nilikuwa nashika vizuri nyimbo zile za Katitu Kenya kule nini nini, nyimbo za fulani fulani za Kikamba wengi wanazifahamu kama Katitu. Wimbo mmoja unaitwa Katitu ulikuwa maarufu zaidi. Kwa hiyo hizo nyimbo zinazopigwa zenye ala fulani za Kikamba watu wametokea kuziita zote tu Katitu. Kwa hiyo kipindi hicho huyu marehemu Leonard Mambo Mbotela ambacho mimi nilipata kumsikia kwa sababu ameanza kutangaza tokea miaka hiyo ya 60 mwanzoni kabisa baada tu ya Kenya kupata uhuru, na akawa anatangaza na Voice of Kenya ambayo ilikuwa inaitwa hivyo miaka hiyo ya 60, baadaye ikaja ikabadilisha jina na ikaitwa KBC, Kenya Broadcasting Corporation, KBC idhaa ya taifa, ambako sasa ndo nilipata kusikia vipindi vyake. Sasa wakati huo bwana, taarifa zote za habari ukisikia, alikuwa anasoma pia taarifa ya habari kama nilivyosema. Kwa alikuwa akianza kusoma taarifa ya habari lazima ianze na taarifa za habari ilikuwa lazima zinaanza na habari ya rais. Kwa alikuwa unasikia Rais Daniel Arap Moi amesema kwamba wote wanaendelea, au Rais Daniel Arap Moi leo akiwa katika uwanja wa Kasarani anaeleza. Kwa hiyo kwa lazima azianze na rais, na tena wakati mwingine anatia maneno pale, mtukufu Rais Daniel Arap Moi alikuwa rais wakati huo. Na kwa hiyo Mbotela nitaeleza baadaye kwenye hichi kipindi chake ambacho ni kama tunasema ni signature yake ambayo ndo kimekuwa maarufu. Nafikiri ni kipindi ambacho kimekuwa na muda mrefu kuliko vipindi vingi. Unaweza kusema ni moja ya vipindi ambavyo vina muda mwingi katika redio. Kipindi cha Je, Huu ni Uungwana. Kabla ya hapo, wakati ameanza kutangaza miaka ya 60, kuna mwaka ilifika, nafikiri ni mwaka 1982, Kenya palitaka kutokea mapinduzi. Kuna mwanajeshi mmoja alitaka kupindua serikali ya Moi wakati huo, akaanza kuiteka. Wanaofanya mapinduzi wengi wanateka, kuna uwanja wa ndege wanateka redio hizi za taifa. Kwa hiyo waliteka hiyo redio ya taifa, wakamkuta yeye akiwa pale, wakamlazimisha atangaze kwamba serikali ya tukufu Daniel Arap Moi, Daniel Toroitich Arap Moi imepinduliwa na wana serikali nyingine. Lakini wale wanajeshi hawakujipanga vizuri, kwa hiyo walidhibitiwa na huyo private ambaye ndo alihusika kwenye hicho kitu, walikamatwa mara moja. Ile jaribio la mapinduzi likadhibitiwa. Baada ya muda akarudi tena studio, akaambiwa atangaze kwamba sasa mambo yako shwari na serikali ya Moi bado iko madarakani. Kwa ambao hamfahamu huyu rais mtukufu Rais Daniel Toroitich Arap Moi, kwa rais wa pili wa Kenya baada ya Mzee Jomo Kenyatta kufariki. Nafikiri ilikuwa around mwaka 1978. Moshi hapa mtazamaji utanisamehe, lakini inabidi nifanye makala nikiwa nachoma haya mahindi kwa staili hii, kwa sababu ndivyo tulivyokuwa tunafanya kule kijijini. Mida fulani unachoma mahindi huku unasikiza zako redio hapo, kama ni weekend hivi, Jumamosi, Jumapili, unasikiza Je, Huu ni Uungwana na Leonard Mambo Mbotela. Lakini sasa Mungu amempenda, amemuita kwake, hayupo tena katika dunia hii, lakini mafunzo yake yanaishi bado, tunayazingatia, na tumeumizwa na kifo chake kwa kweli, kwa sababu ni mtu ambaye kwa sababu alikuwa anatangaza na anatangaza vitu ambavyo ni vitu vya kijamii. Alikuwa sio mtu wa kutangaza tu burudani, na wakati ule redio bado zilikuwa sio kama za sasa. Za sasa kiukweli, na mimi niseme, huwa napata tabu sana kutafuta redio ya kusikiliza wakati fulani, kwa sababu kuna mida ikifika unafungua redio zote ni muziki, wanazungumza mambo ya burudani, mambo tu ya mambo ya mapenzi kila saa. At least asubuhi asubuhi huwa nikiamka naamka tu na BBC. Tokea wakati huo pia nilikuwa nasikiliza redio hizo BBC wakati wa Flora Nducha, Baadaye wakaja kina nani kina nani. Kwa hiyo at least asubuhi baada ya kusikiliza BBC kuna kuwaga na uchambuzi wa magazeti hivi, angalau pale mtu unasikiliza unapata taarifa. Lakini vile vipindi ambavyo vinazungumza kuhusu mambo ya maendeleo, kuhusu mambo ya kijamii kama hicho cha Je, Huu ni Uungwana cha Leonard Mambo Mbotela, kwa sasa hivi kiukweli unavitafuta kwa tochi sana. Na nyakati ambayo mtu unafungua redio unatafuta kipindi cha kusikiliza cha maana kinachoelimisha kuhusu mambo ya jamii, ya kijamii, mambo ya maendeleo, unakosa. Yani ni tabu sana. Sasa hivi redio nyingi zina, sio redio tu, hata television, yani burudani au miziki hii na masuala haya ya mapenzi mapenzi imekuwa too much. Kwa hiyo tuangalie namna ya kupunguza mambo hayo tu, na watangazaji pia waangalie namna ya kuzungumza mambo ambayo ni ya msingi zaidi kijamii. Simaanishi kwamba mambo ya burudani au mapenzi sio ya msingi, lakini yanapewa muda mwingi sana, na tukiendelea hivyo tunaweza tusifikie mahali pazuri sana. Kwa hichi kipindi cha Je, Huu ni Uungwana kilikuwa kinazungumza nini? Leonard Mambo Mbotela marehemu kwa sasa alikuwa anaangalia kero zile ambazo zipo katika jamii au mambo fulani fulani ambayo sio ya kiungwana katika jamii, halafu anakuja anayazungumza katika kipindi chake cha Je, Huu ni Uungwana, na anayazungumza in a way kwamba yani hata ukisikiliza ni kama anaya personalize hivi, utafikiri kwamba yeye ndo jambo hilo limemkuta. Kumbe hapana, anachukua tu, ana connect na jamii ambayo jamii ya Kiafrika. Yeye alikuwa Kenya wakati huo na anafanyia KBC, lakini miaka mingi nimesikiliza, nilikuwa niko mkoa wa Kilimanjaro katika wilaya ya Rombo. Lakini yani unasikia ni vitu ambavyo viko pia katika jamii zetu. Kwa hiyo anakuwa anaongelea labda kuna jambo fulani limefanya. Kwa mfano wakati anasema hata hilo wazo la kuita hicho kipindi Je, Huu ni Uungwana, kuna wakati aliwahi kuhojiwa alisema nadhani ni walikuwa wamekwenda kwenye hoteli fulani kupata chakula. Kufika pale na marafiki, nafikiri kuna mtu alimuita waiter kwa namna ambayo sio nzuri, akagonga meza papa, yani ile kumuita kwa namna ambayo sio ya kiungwana. Kwa hiyo akawa alimuuliza huyo mwenzake, je, huu ni ungwana kufanya hivyo? Kwa sababu tunamuona ni waiter, basi unaweza kumuita kama unaita sijui kitu gani, ni binadamu yule naye. Kwa hiyo unatakiwa kidogo unavyomuita unamuita kwa adabu fulani, unakuwa muungwana. Yes. Alikuwa anazungumza mambo kama hii, mambo za labda watu hawafanyi kazi, watu wanagombana bila sababu. Ndio kipindi chake hicho cha Je, Huu ni Uungwana kilikuwa kinazungumza. Kwa hiyo alikuwa anazungumza ni kwamba anatufundisha. Ndio maana hata alipofariki watu wengi wameshtuka, watu wengi wamehuzunishwa na watu wengi wamereact kwenye taarifa za kifo chake. Na japo ameishi miaka mingi, ameishi miaka 85 kwa sababu amezaliwa 1940 na amefariki mwaka huu wa 2025. Kwa hiyo ni miaka takriban 40 na 85, sorry, miaka 85. Kwa hiyo amekula chumvi ya kutosha. Kwa hiyo kwa watangazaji wa sasa pamoja na wamiliki wa vyombo vya habari vya sasa wana cha kujifunza kutoka kwa Leonard Mambo Mbotela na kuto kufuata sana mkumbo wa yale mambo ambayo ni trending, vile vitu ambavyo unaangalia tu watu wana upepo unaelekea wapi, basi nao unaenda huko huko. Sasa hiyo huwa sio nzuri sana. Kipindi chake sio kwamba kilikuwa kinawasema watu, kinawaambia watu ukweli, kinatueleza ukweli kwamba hiki bwana kufanya hivi na hivi sio uungwana. Mambo kama ya kusengenyana, sijui kufanyiana fitna fitna na nini, mambo kama hayo alikuwa anayazungumza wazi na anaeleza sio uungwana, huu sio uungwana. Kiachana, kuna wakati pia, kuna miaka alikuwa anatangaza mpira pia. Wakati huo soka la Kenya sasa hivi limeshuka kidogo, ila kuna miaka walikuwa moto sana, kwa moto sana miaka hiyo. Timu kama zile, kwa na timu inaitwa Tusker, Tusker, alafu kuna bia pia inaitwa Tusker. Yes, alafu kuna Timu kama AFC Leopards. AFC Leopards hapo walikuwa wa moto kweli kweli. Timu hizo za Kenya. Baadaye baadaye hapo nafikiri kwenye miaka 2000 zikaja zikaibuka hapo. Kuna timu moja iliibuka ilikuwa inaitwa Sofapaka, ikachukua hadi kombe kabisa kama sijasahau. Kwa hiyo soka lilikuwa juu wakati huo. Na Leonard Mambo Mbotela wakati fulani alikuwa anatangaza hadi mpira. Kwa hiyo ni mtangazaji ambaye alikuwa amesheheni, alikuwa complete, alikuwa amesheheni kweli kweli. Kwa hiyo tuna cha kujifunza hapo, na binafsi niwape pole sana familia yake, Wakenya wote kwa ujumla na Afrika Mashariki kiujumla, kwa sababu tumepoteza nguli kweli kweli. Ile ni nguli na amefanya makubwa kwenye tasnia ya habari, tasnia ya habari, kwa sababu alikuwa kiukweli anafanya vitu ambavyo au anatangaza kwa namna ya kipekee, kwa sauti ya kipekee, na anashughulika na mambo ambayo yana faida kwenye jamii. Na simaanishi kwamba, na hata wakati mwingine ulikuwa unamsikia kwenye vipindi ambao hata kwenye vipindi vyake vya kawaida, hata hiyo kwenye hiyo Je, Huu ni Uungwana, kuna wakati in between anatupia mziki kidogo pale, unasikia kama mziki fulani ta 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 ta, ta, baadaye anaendelea. Kwa hiyo haimaanishi kwamba tusipige mziki au nini, mziki iwepo, lakini sasa iwe kwa kiasi. Mambo ya burudani, umbea umbea yapungue, yapungue. Sasa tumeshampoteza mwamba huyo, na tujaribu kuiga vitu hivyo vizuri. Watangazaji wa sasa na wasihi sana watafute content hizo ambazo zinasaidia jamii, ili hata watakapoondoka mchango wao uweze kuendelea kuishi. Mchango wa Leonard Mambo Mbotela utaendelea kuishi, mchango wa watu kama, kwa sababu by then wakati tunasikiliza sana KBC, redio hiyo idhaa ya taifa Kenya. Baadaye nafikiri kuna kampuni iliibuka pia Kenya, kampuni binafsi ikaanzisha Radio Citizen, ambayo sasa ndio redio ambayo ilikuja pia kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye tasnia ya utangazaji pale Kenya, Radio Citizen. Na asubuhi pia wakati baada ya kusikiliza Amka na BBC, kulikuwa na kipindi pia cha Radio Citizen kilikuwa kinaitwa Yaliyotendeka na Waweru Mburu. Waweru Mburu ambaye naye sasa hivi ni marehemu, nasikitika sana yani, kwa yani anachambua mambo na yule alikuwa amejikita kwenye masuala fulani fulani ya kisiasa zaidi. Kwa alikuwa anaongea, anaenda deep, anachambua vitu kisiasa. Ni kipindi cha dakika 30 tunafikiri ilikuwa kwa lazima nikisikilize baada ya BBC nasikiliza hicho, alafu ndo naenda shule. Toka naenda shule, ukirudi usiku unasikia vipindi vingine akina Kamau Munywa nani nani anaongea, lakini hawa watangazaji walikuwa na wako connected na jamii. Watangazaji kama huyo Waweru Mburu wa Radio Citizen ambaye ni marehemu, mtangazaji kama Leonard Mambo Mbotela, chukua pia na kulikuwa na watu wanaitwa ni Bernard Maranga ama ni nani wale, ya kulikuwa na Bernard Maranga, Ali Salim Manga. Kwenye michezo pia Citizen alikuja akatokea mtu mmoja anaitwa Double T Torome Tirike. Nafikiri wamehama vituo mbalimbali, lakini moja ya sehemu ambayo alikuwa pia alikuwa Radio Citizen, mtu mmoja anaitwa Torome Tirike. Sasa hivi sijui yuko wapi. Wakati huo nafikiri kocha wa timu ya taifa ya Kenya I think alikuwa Jacob Ghost Mulee ambaye sasa hivi kama sijakosea naye anatangaza tangaza katika vituo fulani fulani. Jacob Ghost Mulee wakati huo Kenya iko vizuri, alikuwa ndo kocha wa timu ya taifa ya Kenya. Kwa alikuwa anapenda michezo pia, kwa hiyo naisikilizia kwa Double T Torome Tirike. Kukawa na mzee mmoja hivi alikuwa na lafudhi ya Kimombasa Mombasa Mombasa, alikuwa anatangaza, sahau jina yule mzee, alikuwa lazima aseme tumshukuru Allah anayetuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Nimesahau kwa jina yule, naye alikuwa maarufu, alikuwa na staili yake ya kutangaza ya tofauti kidogo ya, kwa hiyo ni mambo ambayo yalikuwa yakiendelea miaka hiyo, na declare to interest kwamba ishu za kusikiza redio na taarifa mbalimbali nimekuwa nazifuatilia kiukweli kwa miaka, tuseme ni miaka yote tokea nimepata kiredio changu, pata kiredio fulani hivi miaka ile, miaka ya nyuma, miaka hiyo wakati niko mdogo, niko shule ya msingi bado, ibidi kwenda kibaruani, nakumbuka kuchuma kahawa, na kuchuma kahawa sehemu. Ukichuma kahawa ndoo moja ilikuwa shilingi 100, unalipwa 100 ukijaza ndoo moja. Tukachuma chuma kahawa sehemu, ilikuwa wakati wa likizo na kama ni wakati wa shule, maana siku za Jumamosi na Jumapili. Na chuma kahawa, nikawa nilibahatika nikafikisha 3500, ndio nikaenda kununua kiredio changu cha kwanza kidogo. Kumbuka nilinunua 3500. Ilibidi nipande sehemu panaitwa kwa Mnavi. Palikuwa panauzwa hivyo viredio vya 3500, redio ndogo fulani ili niwe nasikiza mwenyewe. BBC nini nini, nafikiri nilikuwa kama sio darasa la nne au la tano hivi. La nne au la kati ya la, lakini sio chini ya la tatu. Yeah. Kwa kuanzia pale nikawa nafuatilia redio hizo BBC wapi wapi, kwa sababu before that ilikuwa inabidi watu wenye redio kwanza walikuwa wachache. Mara nyingi nilikuwa nasikiza redio ya kakaangu mkubwa, kakaangu mkubwa kabisa, kwa akiwa huko mgombani kwake anahangaika na kahawa, anafungua redio zile za mkulima zile, zile za kuanika mabetri na nini, weka KBC pale, kwa nakuwa nasikiliza. Kama ni wakati wa muziki, muziki hiyo ya Katitu ndio ilikuwa inapigwa sana, ya Kikamba fulani hivi. Baadaye vipindi kama hivyo vya Je Huu ni Uungwana vya Leonard Mambo Mbotela na vingine vingi vingi. Kwa nilipokuja kupata ya kwangu sasa, baada ya kufanya vibarua vya kuchuma kahawa na kupasua kokoto wakati mwingine, kwa sababu kale karedio baadaye kalikuja kakaribika, nikanunua nyingine tena. Baada ya kupasua kokoto, kanapasua kokoto ambayo nayo debe moja ilikuwa shilingi 100 wakati ule. Kumbuka tulikuwa tunapasua kwa ajili ya ndugu yetu mmoja pia ambaye naye alikuwa anatengeneza nyumba yake sehemu. Kwa all those years, miaka hiyo, moja ya watu ambao walichagiza maisha yetu ambao tulikuwa tunafuatilia redio ni huyu ambaye ametutoka kwa sasa, marehemu Leonard Mambo Mbotela. Yes, kwa hiyo amekuwa na impact kubwa, sio kwangu tu na kwa watu wengi, yani hata mtu ambaye alikuwa hataki kusikiza redio, hata ambaye kwa hakuna redio, kwa sababu wakati ule mtu akifungulia redio hapo, kama yuko huko kwenye kahawa au yuko mgombani au yuko wapi, akifungua redio yake kwa mnasikia wale wa jirani, mtasikia kinachoongelewa kule. Na kuna wakati mwingine inabidi redio isifunguliwe ili betri zisiishe. Ikiisha kama hivyo zinaenda kuanikwa juu ya bati pale. Maisha yalikuwa yanasonga kwa staili hiyo. Kwa hiyo kuna legacy ambayo ameiacha huyu mzee kubwa sana. Inabidi watangazaji wa sasa na wamiliki wa vyombo vya habari waangalie namna ya kumuenzi kwa kufuata, kwa kujaribu kufuata. Hawezi kuwa kama yeye wala sijui watu wasema pengo, of course pengo lake haliwezi kuzibika. Kila mtu ana talent yake na ana mchango wake huku duniani, na hata akipatikana mwingine haimaanishi kama atafanya exactly kama yeye. Hapana, anaweza akafanya zaidi yake, anaweza akafanya kwa chini yake, au akafanya kwa namna tofauti tu kuliko yeye, kwa sababu nyakati zinabadilika. Lakini muhimu ni kuangalia to deal na vipindi ambavyo pia vinaihusu jamii yetu moja kwa moja.
Hivyo vipindi ni vya muhimu sana kwa sababu alikuwa anasaidia kuishape jamii, alikuwa anaonya katika kipindi hicho cha Je, Huu ni Uungwana? Anaonya watu, kwa watu wanapata kubadilika, kwa sababu ile redio ndio unasikiliza kila mara kila mara kila mara. Lakini sasa hivi ukipanda kwenye basi ni mziki au movie za vichekesho. Bahati nzuri kuna baadhi ya mabasi wameanza kuweka na vitu fulani fulani vya kuelimisha. Ukipita barabarani ni miziki na vituko vituko tu, yani sio kama ni mbaya, lakini visichukue nafasi kubwa sana kama ilivyo sasa hivi. Yani hivi kila sehemu ni burudani. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii pia, hizi online platform hizi na zenyewe ni mambo tu ya ajabu ajabu ambayo yalipaswa yapewe nafasi, yani yapewe muda kidogo sana, ili tuweze kuendelea kama taifa, kama Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla na dunia nzima. Yani kuna mambo sio ya kuentertain sana, sio ya kuyapa airtime kubwa kivile, kwa sababu hayana impact yake kwa muda mrefu ni ndogo sana, na sana sana yanaharibu. Bahati mbaya ni kwamba kwa sasa hivi mpaka watoto wadogo wako exposed, yani wanapata hizo information au hayo mambo wanayangalia au kuyasikia wakiwa wadogo sana. Hata muda wa kucheza hawana. Unakuta mzazi umempa mtoto simu au umemwashia TV, muda wote anaangalia TV badala akacheze huko na wenzake afanye vitu physical. Kwa tunakwenda tuangalie namna ya kurekebisha na kutengeneza makala ambazo zinahusu jamii na vipindi ambavyo vinahusu vinasaidia jamii katika maendeleo. Punguze sana burudani hizi na nini. Ni Mapi African Channel. Hapa niko nachoma mahindi kwa staili fulani ya tofauti kidogo, ambayo wengine labda mjawahi kujua hii kama ina exist, lakini hapa manake haya mahindi nayachoma na nguo zake, nachoma na majani yake, manake nguo ni majani. Kwa Kichaga tunasema ngio shamaimba na nguo. Hii ni kwa heshima ya Leonard Mambo Mbotela ambaye ametutoka, na nakumbukia pia miaka hiyo wakati tuko nyumbani. Kamvua kakiwa kananyesha huko nje, unatulia zako jikoni pale, unakuwa unachoma mahindi namna hii. Kwa hiyo yanaiva kidogo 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 na majani yake huko ndani. Baadaye nitatoa haya majani, utaona namna ambavyo yameiva kwa uzuri kabisa. Yes. Kwa hiyo kwa wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, fanya kusubscribe, bonyeza subscribe hapo chini. Kama kuna mtu unayemfahamu ambaye atapata kunufaika na makala hii, usisite kushare naye, usiwe mchoyo. Bonyeza kwenye share hapo, kisha mtumie linki hiyo naye aweze kupata. Haya tunaita sio mastori ya town sasa, haya ni mastori ya kijijini. Haya ni mastori ya kijiji. Na hii nimeifanya kutokana na kifo cha shujaa huyo ama legend huyo. Legend huyo Leonard Mambo Mbotela ambaye ametutoka. Na wengine labda mtauliza asili yake ni wapi? Huyo bwana Leonard Mambo Mbotela asili yake kabisa alikotokea ni Malawi. Mababu zake walikuwa wakisafirishwa kutoka Malawi kwenda kwenye nchi hizo ambazo zilikuwa zinahitaji watumwa, wakati walikuwa wamechukuliwa kama watumwa mababu zake. Kwa kufika usawa ule wa Mombasa, Ikawa sijui ndio ile biashara ya utumwa ilikuwa inastopishwa, kwa hiyo ikabidi babu zake wabaki pale pale. Baadaye naye akazaliwa pale pale Mombasa. Alizaliwa Mombasa huyu bwana Leonard Mambo Mbotela mwaka 1940, na baadaye ndo akaingia kwenye utangazaji na mambo mengine yaliyotokea hapo katikati na akafariki tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2025 pale jijini Nairobi. Mungu aiweke mahala pema peponi roho ya mpendwa huyu Leonard Mambo Mbotela. Bye bye kwa sasa.